Changamoto zilizojitokeza, na nitumie nafasi hii kama Chama cha Mapinduzi kukemea na kulaani matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika uchaguzi huu. Tumesema toka mwanzo tutatumia 4R za Mheshimiwa Rais katika kampeni zetu, katika siasa zetu. Lakini tunasikitishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na mimi niungane na viongozi wa dini kukemea matukio haya yaliyotokea, na niliseme tu matukio haya yasihusishwe na vyama vya upinzani tu. Yaani tusiongelee kwamba tunakemea jambo hili kwa sababu vyama vya upinzani vina watu ambao wamepatwa na matukio haya, alafu tukasahau na Chama cha Mapinduzi kama nacho kimefanyiwa matukio haya. Naomba niliweke wazi hili. Tunapokemea tukemee wote kwa pamoja. Tunapoeleza kasoro hizi ni kwa wote. Kwa hiyo haiwezi katokea mtu akakaa akaandika statement yake kwamba kumetokea mauaji. Mauaji ukaeleza ya wafuasi wenu. Tunalikemea kwa nchi nzima, kwa maana mauaji, kujeruhiwa kwa watu, kupigwa kwa watu ni kwa vyama vyote. Na mimi niko hapa kwa vyama vyote, lakini nataka kuweka rekodi sahihi kwamba CCM kwa taarifa tulizonazo, na mimi naomba niwakumbushe ni kwamba CCM ina makada sita waliofanyiwa vitendo vya kupigwa, kujeruhiwa na kuuawa. Je, ni mashahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Bikibiki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo isije tu ikasemekana huko kwingine unaandika kwamba kuna mtu kauawa wakini wa Chama cha Mapinduzi hatajwi. Matukio haya yametokea, tunayalaani yote. Christina Kibiki ameuawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, nyumbani kwake. Jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi, lakini bado tunaamini kwa nini litokee tukio wakati wa harakati za uchaguzi. Lakini pia tuna taarifa ya makada wanne wa Chama cha Mapinduzi wamejeruhiwa vibaya Rorya na Tarime wakati wa uchaguzi huu. Lakini pia tuna kada mmoja Songwe, kijiji cha Nakawale, mpaka sasa yuko mahututi, amepigwa na kitu cha ncha kali wakati huu wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaposema jambo hili isionekane kwamba ni kwa upinzani na tukasahau kwamba na CCM pia wamefanyiwa jambo hili. Na niko hapa kukemea na kulaani matukio yote yaliyofanyika kwa wote, kwa vyama vyote, lakini kuwakumbusha kwamba wapo makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamepoteza maisha, wameuawa, kama huyo katibu wa CCM wa wilaya ya Kilolo na hawa makada wengine watano, wengine bado mahututi, wengine wako hospitali, wengine wameruhusiwa, lakini wameondoka na makovu na wameumizwa sana. Ninazo rekodi za kuwapitisha matukio mbalimbali. Kama nilivyosema, tarehe 13 mwezi wa 11 Iringa, katibu wa CCM Kilolo Christine Kibiki alipigwa risasi nyumbani kwake Tosamaganga akauawa. Tarehe 26 saa 3 asubuhi Rorya, kitongoji cha Mori, Leonard Andengel, kada wa CCM, alipigwa panga akakimbizwa kituo cha afya Utegi. Tarehe 26 Mwita Gati wa CCM, lakini Peter na Mwita Kasori wa CUF walichomwa visu. Tarehe 26 Tarime, David Manuel alijeruhiwa vibaya. Tarehe 27 Tarime, Juma Sale alikatwa mapanga na yuko hoi hospitali. Amos Sikawanga Songwe yuko maututi kata ya Ikana kijiji cha Nakawale. Kwa hiyo matukio haya yote tumerekodi na tunasema Watanzania wajue kwamba tunapoongelea kwamba kuna tunakemea mauaji, tunakemea swala hili la watu kutumia nafasi hizi, kampeni za kisiasa kuleta vurugu. Tunatambua kwamba siasa tutatofautiana kwa itikadi, kwa mtazamo, lakini Tanzania ibaki Tanzania. Kuna maisha baada ya siasa. Tushindane kwa hoja. Tanzania hii ni yetu sote. Ukifika mahali unasema kwamba tutafanya vurugu, wapo walioenda kufanya vurugu, wapo ambao watishia kuchoma moto hata vituo vya kupigia kura. Nini maana yake? Kushindwa hoja za kuwashawishi wananchi, kuwa na maandalizi mabovu ya kukosa wagombea. Hasira zako za kwanza, tutatoa kura ya hapana. Imeshindikana, hamna kampeni, unaona watapita, mnaenda kufanya vurugu. Niwaombe, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kwa nchi yetu tushindane kwa hoja, tuiache Tanzania ibaki salama. Tunatoa wito huo kwamba CCM itaendelea kuheshimu sheria, CCM itaendeleza siasa za ustaarabu, na katika matukio haya yote ambayo tunakemea waliofanyiwa makada na viongozi wa CCM na wa vyama vingine, jeshi la polisi lifuatilie kwa karibu kuchunguza, na wote watakaogundulika wafikishwe katika vyombo vya sheria, iwe waliowafanyia wapinzani, waliowafanyia CCM, wote kwa uhalifu huo huo watafutwe, uchunguzi ufanyike na tuachie vyombo vifanyie kazi, vyombo vyetu vya ulinzi, lakini pia mahakama zipo za kuweza kutenda haki. Kwa hiyo niliona niseme tu kwamba nije niongee nanyi namna tulivyopokea matokeo, lakini yaliyojiri kama dosari mbalimbali nazo tumeziainisha, lakini pia na kukemea mambo haya yaliyojitokeza. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini mwisho wa uchaguzi huu ndo mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi mwingine. Mwakani tuna uchaguzi. Tunawashukuru Watanzania kwa kutuamini katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tunajua tunalo deni kwenu. Hawa walioteuliwa wataanza kazi baada ya kuapa mara moja, na yale ambayo tumeyaelekeza nini kifanyike katika maeneo yao, kuongeza kasi ya maendeleo kwa wananchi wetu, usimamizi wa miradi mbalimbali katika maeneo yao, usomaji wa taarifa za mapato na matumizi, kufanya utendaji na kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu, kuwatatulia kero mbalimbali katika maeneo yao. Haya yakiendelea kufanyika, itajenga imani kwa Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tunapata nguvu na sababu za kujiandaa na uchaguzi mwingine ili wananchi waendelee kujenga imani, na ninaamini wananchi Wataendelea kutuamini, na niwaombe vyama vingine vya siasa waache visingizio, uchaguzi umeisha. Najua hata leo watatoa tamko lao. Mwisho wa yote, chochote watakachosema ni kuficha madhaifu yao, maandalizi mabovu ndio yamewafikisha hapa. La pili, mgogoro ndani ya chama chao. Wasiwaadae wa Tanzania wakasingizia TAMISEMI, wakakilaumu Chama cha Mapinduzi. Wajilaumu wao wenyewe, wasifiche mgogoro na mpasuko mkubwa uliowafanya wakose maandalizi ya kutosha. Chochote watakachosema leo ni kuficha ukweli juu ya matatizo walionayo, juu ya maandalizi mabovu walionayo. Hakuna jambo lingine. Tutegemee hadaa, upotoshaji na uongo na utengenezaji wa propaganda ili kuwatuliza wanachama wao, lakini wakificha matatizo yao. Ila ninachojua, kuanzia tarehe 1 mgogoro utaendelea kuwa mkubwa katika nafasi wanazoenda kugombea wenyekiti wa taifa, na bado wanaendelea na uchaguzi wa kanda. Kwa hiyo haya nayosema yatathibitika kuanzia tarehe 1. Wamalize kwanza matatizo walionayo, waimarishe chama chao. Ujenzi wa chama sio wa siku moja. Leo tulitegemea Chaumma wanapata hata kijiji. Mzee wa Ubwabwa kapata.